Msanii Jux ameweza kuingia kwenye headlines kwa mara nyingine tena kutokana na lile sakata ambalo linaendelea kule nchini Nigeria. Sakata hili limeonekana kuendelea kimya kimya sana, lakini limeonekana kuwa na maumivu mazito sana kwa upande wa msanii Jux, na siri yote imeweza kuwekwa wazi. Bwana Mange Kimambi kaweza kutusanua juu ya kila ambacho kinaendelea kule upande wa Nigeria kwa wazazi wa Priscilla Ojo ambaye nafahamu ni mke wa Jux. Sasa sijui hasa kama kitakuwa na ama kuna namna ambayo Jux anaweza kuepukana na hili alafu mwisho siku akabaki salama, au lazima tu aweze kutii masharti juu ya kile ambacho ameweza kukifanya wazazi wake na Priscilla Ojo, kitu ambacho kimeweza kupelekea Jux akajikuta anadondosha machozi baada ya kuona kwamba design kama mambo kwa upande wake yanazidi kuwa magumu, anajiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Sasa wameweza kumkazia sana kiasi cha kwamba kuna masharti ambayo ameweza kupewa na familia ya kina Priscilla Ojo kwamba anatakiwa ayatimize ili mwisho wa siku aendelee kuishi na mtoto wao. Ingawaje sioni kama kuna kosa la Jux, lakini pia ni kama vile anaingiliwa zaidi kwenye mahusiano yake pamoja na mpenzi wake. Lakini yote kwa yote, mimi naamini wewe ukinipa comment yako kutokana na kile ambacho nitakusanua hapa, basi huenda ukawa maoni yako yakawa na mashiko zaidi juu ya hiki ambacho wazazi wa Priscilla Ojo wameweza kukifanya kuhusiana na Jux, na mimi nitaenda kusanua siri nzima juu ya kile ambacho kimeweza kuandikwa na Mange Kimambi. Nitakisoma kama kilivyo, nitakupa story kwa ufupi ili uweze kuelewa vizuri zaidi, kisha utaniachia comment yako hapo chini ya hii video. Lakini kabla sijaweza kukupatia hii story, naomba nikukumbushe kwamba kuna nyingi sana stories ambazo wewe unatakiwa kuzipata hapa. Kwa hiyo point ya msingi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida. Hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Jux bwana yeye ameolea kule nchini Nigeria, and of course ndoa yao imekuwa ni ya kitofauti kabisa, mahusiano yao, na ukiangalia wamekuwa ni moja ya couple ambazo zimekuwa most appreciated couples. Ukijaribu kuangalia kwa mfano kwa hapa Tanzania watu wanawakubali sana, nchini Nigeria pia wanawakubali sana, lakini kilichoweza kutokea kwa kile ambacho wazazi wake na Priscilla wameweza kukisema ama wameweza kumpa Jux kama masharti ni moja ya pigo kubwa sana ambalo linaweza likaweka hii ndoa hatiani, au pengine kwa namna fulani hivi mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla yanaweza yakatetereka kama Jux akiendelea kusimamia kwenye msimamo wake na kushindwa kufuata kile ambacho wazazi wa Priscilla wameweza kumoda ama kumkoma ndio aweze kukifanya. Sasa picha linaanza, inasemekana kwamba kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa ni kwamba Jux bwana amepewa masharti kadhaa ambayo inatakiwa aweze kuyatimiza ili mwisho wa siku kapo yao iweze kuendelea kuwa stable. Sasa moja kitu ambacho inasemekana kwamba Jux ameweza kuambiwa kwamba inatakiwa akitimize ili mwisho wa siku mahusiano yao yaendelee kuwa poa ni kwamba kwanza kabisa picha linaanza naambiwa kwamba itabidi ahamie nchini Nigeria. Yaani kiufupi wazazi wa Priscilla wanasema kwamba hawapendezwi sana kuona mtoto wao anakaa nje ya nchi. Wanatamani sana kumuona akiendelea kukaa pale. Kwa hiyo wamemwambia kwamba Jux afanye mpango kwamba yeye aweze kukaa Nigeria, au kama haiwezekani basi aweze kufanya hivi kwamba yeye kama akiwa na shughuli zake za kimuziki huko Tanzania basi aweze kumwacha Priscilla kule Nigeria, ili mwisho wa siku sasa mtoto wao aweze kuwa karibu na aweze kuwa na uhakika na afya pamoja na maisha ya mtoto wao. So hilo ni moja ya sharti ambalo Jux inasemekana kwamba amepewa na ni sharti kubwa zaidi, na wakasema kwamba option ni hizo mbili tu, kwamba Jux ahamie Nigeria na kama harakati zake za kimuziki zitaendelea atakuwa ni mtu wa kusafiri na vitu kama hivyo, au aweze kumwacha Prisi kule Nigeria, alafu mwisho wa siku sasa yeye aweze kuendelea na mitikasi yake na atakuwa anaenda kumsalimia Prisi kule nchini Nigeria. Sasa hilo ni moja tu ya lile zito ambalo inaonekana ni sharti ambalo ameweza kupewa Jux na wazazi wa Priscilla kwamba itabidi afanye hivyo. Sasa tunafahamu Jux kwao ni Tanzania, na swala zima la uraia hapo ukija kuangalia jinsi ambavyo inaweza kawa ni kwamba kwanza kabisa issue ni ngumu kwa sababu Jux hawezi kuwa na uraia wa nchi mbili, kwa maana Tanzania hakunaga mfumo wa uraia wa nchi mbili. Yaani kiufupi ukiamua kuhama hama, nenda zako, alafu utaitika uraia wa kule ambako utakuwa umeenda. Lakini pia process za Jux kuweza kusema kwamba anahama na kuwa mtu wa kule inategemeana na inachukua muda mrefu sana, kwa sababu ukiangalia itabidi akae kule miaka kadhaa, alafu baada ya hapo sasa akishakuwa uongozi wa kule ukishakuwa umejiridhisha kwamba ni mtu fulani mwaminifu, lakini pia hana shida yoyote kwa nchi yao, basi hapo anaweza akaomba uraia ambao kwa Kiingereza tunaita citizenship by naturalization. Huu ni uraia ambao yeye atakuwa amepewa kwa sababu ndoa itakuwa imembeba ama mahusiano yake itakuwa imembeba katika hicho kipengele. Sasa inatakiwa kae miaka kadhaa kule.
Vipi kuhusiana na business zake huku jijini Dar es Salaam, huku Tanzania, na itakuwaje kwaje hasa kama JUX akiendelea kukazia kwenye msimamo wake kwamba hapana bwana, asiingiliwe kwenye mahusiano yake? Wazazi wa Priscy watafanyeje? Yote kwa yote tunasubiri kuona nini ambacho kita happen, lakini tuambie comment yako nipi kuhusiana na hiki hapa. Unadhani wazazi wamekosea kwenye hiki kumpangia JUX juu ya kila ambacho wameweza kumwambia, au unadhani kwamba walikuwa sahihi kwa sababu ya kuangalia kwamba mtoto wao maisha yake yatakuwaje kwaje? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea ku happen.